Happy Family, Happy Life. Malezi ya sasa ndugu yangu ni tofauti sana na malezi ya zamani.
Kabisa.
Tulitembea kwa miguu, hatukulalamika.
Yeah.
Tulikwenda kuchota maji kichwani, wala hatujawahi kukimbia nyumbani.
Yeah. Yeah.
Ila sasa hivi kwenda dukani na kurudi umeteseka.
Ni shughuli. Ni shughuli, ni shughuli. Mtu anaenda dukani kwa toyo.
Kwa toyo hii mpya zaidi.
Kwa toyo. Anaenda na bajaji hapo umbali wa dakika 5, bajaji namsubiri, anachukua soda moja au soda mbili za shilingi 500 500, alafu anarudi na bajaji nyumbani.
I say, tulitembea asipate shida.
Mtoto asipate shida.
Tulitembea bila viatu.
Yeah.
Tukasoma darasa la kwanza mpaka la saba bila viatu. Watu wanasema dunia imebadilika. Teknolojia imeingia.
Yeah.
Sasa hivi ukitembea hivyo, wewe maskini sana.
Yeah. Ni kweli watu, lakini mimi nachojua changamoto za malezi ni tofauti. Na kwa namna ambavyo tunalea watoto sasa hivi na tulivyolelewa sisi ni vitu viwili tofauti kabisa. Utakubaliana na mimi.
Tofauti yake ni nini?
Wewe umevaa nepi?
Bana, nilivaa nepi. Alafu zile nepi zilikuwa nyeupe kama za taulo fulani.
Alafu ilikuwa zinafuliwa.
Zinafuliwa. Muda mwingine inakuwa hadi kama vile yani ina ukakasi, imekuwa mpaka imebadilika na rangi.
Lakini sasa hivi
Zamani mpaka mama mwenyewe anachukua ka kitenge kake anachana daso, yani unafungwa. Unajisaidia kwa kuwekewa miguu namna hii, unakaa pale kwa raha, unamaliza kwenye makochi.
katikati. Sasa hivi
Pampers
na viti vile vimetengenezwa viti kabisa, kina sehemu ya mchina unakaa pale, mtoto anakaa anafanya shughuli yake, akimaliza basi.
vizuri vya Mchina.
Kwa hiyo ndo parenting, ndo malezi.
Na sio hivyo tu, unakuta hatuna muda kabisa na watoto.
Yeah.
Tumemwachia house girl. House girl naye alivyo mtaalam, anafinya watoto mzee.
Hiyo ndo changamoto.
Chui!
Hivi unajua malezi ya sasa ni tofauti na zamani sana.
Sana.
Na malezi ni zaidi ya kuwa na watoto.
Ni zaidi ya kuwa na watoto. Hapo umenifikirisha.
Ni zaidi ya kuwa na watoto kwa sababu gani? Malezi ni responsibility, wajibikaji.
Uwajibikaji.
Baba, mama lazima wajibike kwa watoto.
Ndio.
Malezi ni passion.
Passion, yani hulka, hamasa, shauku.
Shauku. Yeah. Utakubaliana na mimi kwamba mapenzi na malezi ni task, ni kazi.
Kazi kweli.
Alafu mbaya zaidi, shetani huwa na purpose na vision kwenye malezi.
Ni malezi. Unamaanisha nini pale? Anakukeep busy au anakuhamisha kabisa mawazo?
Yaani watoto na wazazi wanavyowalelea watoto hawalelei kimisingi ya Mungu.
Misingi ya Mungu hiyo ndo wajibu sasa.
Sasa pale shetani naye anakuwa na purpose na sababu na maono juu ya wale watoto. Yaani ni changamoto kubwa sana.
Na anawawahi watoto na wazazi pia.
Yeah.
Sasa ni hatari. Unajua niliwahi kuwaza kitu kimoja.
Yeah.
Mtu unatoka nyumbani unakwenda kazini, sawa? Unaachia house girl mtoto. Na unasema mlishe chakula, ale ashibe, sawa? Lakini saa hiyo house girl anajua unarudi saa ngapi kutoka kazini. Anajua kabisa saa 11:30, 12 baba atarudi, mama atarudi.
Tawa arudi.
Wakati huo ndo anakamata sasa katoto kuja hapa, shindilia chakula, shindilia. Ukirudi mtoto tumbo limejaa ndai. Ukicheki unasema kweli hapa mtoto kawa.
Ndio sema.
Kumbe mtoto hajakula tangia asubuhi mpaka jioni.
Yeah. Ndo malezi ya sasa. Malezi ya kidigitali sana. Na mbaya zaidi, watu wanataka tulee watoto wetu au kulea watoto kama jamii inavyotaka, lakini sio mpango wa Mungu
Kama jamii. Na sio kama vile wewe ambavyo inakupasa ulee watoto kama ulivyolelewa na wazazi wako.
kabisa.
Wow.
Kwa sababu ukisoma kitabu cha Isaya ile sura ya 53 mstari wa 14, sema wazi kabisa kwamba watoto watalelewa na nani?
Wow.
Na Bwana.
Watoto watalelewa na Bwana.
Watalelewa na Bwana, au Bwana atawakuza na kuwalea watoto wetu. Kwa hiyo sisi tunafanyika kama vyombo kwa watoto, lakini Mungu ndo anapaswa kuwa msingi wa wale watoto kuwalea.
Ni sawa. Unamaanisha nini zaidi hapo kusema kwamba Mungu anafanyika kwa msingi? Na wakati sisi ndo tuko duniani, na sisi ndo tunapaswa kuwapa chakula na kuangalia zaidi.
Sawa, ni kweli kabisa, nakubaliana na wewe. Ndio maana nikasema kulea au malezi ni zaidi ya kuwa na watoto.
Nafikiri hapo unazungumzia ulinzi. Kwamba Bwana anaweza kuwalinda watoto, akawalinda vizuri, wakastawi, wakakua vizuri, wakaenda mpaka wakastawi na kukua na kukua.
Ndio. Ndio.
Lakini hapa kuna wajibu wa kuchukua kijiko, Na kuleta sahani, kuingia jikoni kupika na kuchukua pampers pale dukani na kumvalisha mtoto. By the way, kwenye pampers kuna shida.
Ni kweli?
Na jamii nafikiri inapaswa ijue. Kwenye pampers pale mtoto anakaa pampers mpaka jioni tangu asubuhi.
Hiyo ndio shida.
Ni tatizo.
Pampers inaleta magonjwa isipotolewa kwa wakati. Pale mtoto ambapo amejisaidia au ameleta haja ndogo au haja kubwa, isipotolewa kwa wakati inaleta baadhi ya magonjwa. Tofauti na sisi ambao tulikuwa tumelelewa kwa kuvalishwa nepi.
Lakini kuna baadhi ya magonjwa watu wanakataa, wanasema haya magonjwa sio kama UTI.
Yeah, hiyo sasa mpaka wataalamu, hiyo mpaka tuende wataalamu zaidi ya.
Wataalamu zaidi. Wataalamu ukiwaona wanasema hiyo.
Yeah. Lakini hata kama isipoleta UTI, je, kuna fungus? Kubaliana na mimi kwamba fungus inaletwa pamoja na kutokutolewa kwa ile pampers kwa wakati. Yeah. Alafu unajua kuna majukumu ya baba na mama au majukumu ya wazazi kwa watoto.
Sawa kabisa. Eh bana. Wajukumu
Alafu mbaya zaidi, familia nyingi au wazazi wengi hawajui kwamba kuna majukumu ya kufanya kwa watoto wao. Hiyo unajua wewe hapo wewe ni role model kwa mtoto wako.
sana yule jamaa, maana hajifunzi kitu chochote zaidi ya kuniangalia mimi. Yaani vile ninavyo.
Kwa hiyo wewe usipokuwa msafi, mtoto wako atakuwa msafi.
Ala. Kwani kivaa?
Wewe usipooga, usipofua nguo zako, tegemea hivyo hivyo mtoto wako naye ataanza kuiga baadhi ya tabia kutoka kwako, kwa sababu ni role model kutoka kwako.
Bana, mimi ninafua nguo kama si kama huyu jamaa anavyosema, nafua nguo na ninaoga mzee.
Hawana. Kwa hiyo wewe ni kioo kwa watoto wako kwa namna ambavyo wewe unavyofanya mambo yako, wanajifunza kutoka kwako. Kwa hiyo ni jukumu lako la kwanza kwa watoto wako. La pili ni kunacha, kulea.
Sawa kabisa. Kulea. Hapo sasa ndo patamu. Ni tafu sana pale. Malezi sasa, yani tukiangalia malezi sasa kwa undani. Maana malezi ni ya watu wawili, baba na mama.
Yeah.
Lakini sasa hivi kulingana na teknolojia ndugu yangu na dunia inavyobadilika, yani mambo yamebadilika kikweli kweli. Unakuta kwamba ile beam balance ile, yani ule mzani ule wa mizani ule, unamwambia mwachie mama kidogo ndo alee, mimi nisilee.
Na ni kweli.
Huku naye anasema mwachie baba kidogo ahusike na kulea mtoto.
Unajua tatizo ni nini? Nitumie mfano mdogo. Kwa mfano leo umemchapa mtoto wako fimbo, akakimbilia kwa mama, alafu mama anamtetea mtoto.
Fimbo.
Unatengeneza nini? Kitu gani kinatokea pale? Bwana, mtoto anakuwa upande wa mama kuliko kuwa upande wa baba. Kile ambacho kinapaswa kufanyika na familia nyingi hazijui ni kwamba unapomwadhibu mtoto, mama anatakiwa awe honest kwa yule mtoto,
Awe mkweli.
amwambie kwamba ulichofanya mpaka umeadhibiwa, ulifanya kosa. Sio mama kuwa upande wa mtoto, kwa sababu akiwa upande wa mtoto anatengeneza chuki au anatengeneza kitu ambacho sio cha sawa upande wa baba.
Kuna wababa pia, kuna wababa pia wanafanya hivyo.
Kwa hiyo mtoto
So waongelee sana wamama. Unajua wamama wataandamana hapo, watakufuata. Kuna wababa pia mzee, akiguswa hivi anakuja.
jamani, wamama wote mnaoniangalia, naomba msije mkanishika koo
Utashikwa koo kabisa kwa kweli. Wamama wanasema unaonea tena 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 tena, ndo unajua ndo wababa wapo pia.
mkanikaba koo please.
Mama amefanya hivi, lakini akifika usitouch mtoto wangu.
Kabisa.
Usiguse mtoto wangu. Na anamchukua anamwambia twende out. Tena ni binti basi. Anapaswa apike jikoni. Lakini anamwambia kuja, achana na mamako. Twenzetu. Toka getini, mjini, kula nyama, misele.
Sasa hicho sio sawa sasa.
Shikana na mkono mtoto. Ndo hapo sasa tunapozungumza.
Ndio maana tunataka hivi vitu viwe balance.
Mama huko anabaki na huzuni kwa ile, anaangalia tu mpaka anaona na wivu. Unaona?
Vinataka viwe balance kwenye malezi kati ya baba na mama. Wakubaliane baadhi ya vitu, hasa inapofika swala la kuadhibu. Na kuna njia sita za kuadhibu, hizo hatutazungumza leo.
Unafikiri sasa kwenye misingi zaidi, kwa mfano sasa misingi zaidi, yani kama tunaangalia vijana ambao wanataka kuingia kwenye ndoa au kwenye familia au wamekuwa na watoto au wengine hata wametelekeza watoto kule, lakini roho zinawauma wakilala kwenye vitanda yao pale, machozi yanawatoka maana wameacha watoto somewhere, wamejifanya kama vile hawaoni, yani Waswahili wanasema wameamua kupotezea, lakini ukweli haubadilikaji.
Yeah.
Umepotezea lakini una katoto somewhere, sawa? Sasa kama nataka kuwa sasa baba mzuri, nafikiri mtu kama unamshauri
Awe mkweli tu.
mkeli, alafu baada ya kuwa mkweli
Mkweli, Biblia yenyewe inasema Ukweli utakuweka huru.
Aha, asante sana. Ukweli utakuweka huru.
Weka huru. Unakuwa mkali kwa mtoto wako.
Mtafute huyo mtoto, mlete, kaa naye, na neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee.
Yeah. Yeah, kabisa. Hata atakapokuwa mzee, hata atakapokuwa mzee. Yeah.
Maana katoto unavyokalea ndivyo kanavyokuwa.
Yeah.
Kuna matokeo mengine wazazi tu wanalia, wanalia sana na wanaanza kulia, kumbe ni matokeo ya jinsi walivyolea wao wenyewe.
Yeah.
Maana mtoto hujampa upendo.
Na mbaya zaidi ni kama nilivyosema mara ya kwanza. Tulivyolelewa sisi na tunavyolea watoto leo ni tofauti. Huwezi kumlelea mtoto wako kama ulivyolelewa.
Kubwa sana. Lakini watatuchallenge kwa kutuambia kwamba dunia ya zamani sio dunia ya sasa, ndugu yangu.
Ni kweli? Zamani kulikuwa mna smartphone.
I said ilikuwa ipo hiki. Simu inaitwa nini? Pangusa.
Yeah.
Ilikuwa ipo kabisa.
Simu janja.
Simu janja. Ilikuwa haipo. Matukio dakika mbili tu yako pale.
Yeah. Sasa jukumu nyingine la wazazi, baba na mama kwa watoto ni kuonyesha upendo usiokuwa na mipaka.
E bana, chukua pointi hiyo. Baba mzazi na we mzazi, single mother, single father, whatever, lakini double fathers, parents together, two of you, ni lazima hiyo, ni lazima tuichukue kabisa kwamba ni lazima tuwe na muda na watoto.
Unconditional love.
Watoto watupende kwa sababu gani? Mtoto ukikaa naye upendo ukauinject ndani yake, ndivyo anavyokuwa, na hata uchungu unapokuja akiona mzazi hata umedrop kidogo kiuchumi, anaumia.
Yeah.
Mzazi hata anasikia taarifa unaumwa, anakuja spidi ambayo hujaitegemea.
Yeah. Yeah.
Especially watoto ya kiume. Waga nawaza sana watoto wa kiume.
Yeah.
Watoto wa kiume, wazazi tuwe makini sana watoto wa kiume. Yule mtoto kaa naye vizuri.
Kuna vitu vingi utajifunza kutoka kwake.
Kaa naye vizuri. Kuna vitu vingi sana utajifunza kutoka kwake.
Yeah.
Maana akishakosa tu upendo, anaweza kalala mjini kabisa.
Lakini upendo ambao tunazungumzia hapa mimi ni upendo ambao usiokuwa na mipaka.
Asante sana.
Upendo usiokuwa na mipaka nazungumzia kama vitu vinne ambavyo natakiwa vya kuzingatia sana. Kwanza, kuwa na quality time na huyo mtu.
Quality time na huyo mtu, yani muda mzuri.
Time na mtu. Kwa mfano, mzuri na muda mzuri na mtoto wako. Wazazi wengi hawana muda na mzuri na mtoto wao. Swali rahisi. Kwa nini sisi wa Afrika inachukua muda mrefu sana kugundua talent ya mtoto?
Moja, tumekuwa busy sana mashambani tukilima na mjini tukifanya biashara kuliko kuwa na muda nao
Sasa hilo ni wrong. Ni lazima unapokuwa na muda, unapopata muda na mtoto wako, believe me, kuna vitu ambavyo utajifunza kutoka kwake na vitakushangaza. Na utagundua kwamba mtoto wako ana vitu vingi ambavyo ukiviendeleza, ukimsaidia tu, anafika mahali fulani ambapo.
sana. Ana vipawa fulani, ana vipaji fulani, na vingine unaviona ni vya kwako, lijamaa limevirithi viko pale, hata likifanya pale vituko dakika mbili unacheka kwa unasema sasa hii jamani, mimi kabisa hii.
Yeah. Lakini kwa nini wazazi wengi hawana muda na watoto?
Kukimbizana na shekeli. Shekeli, shekeli haikamatiki
Tuna siku 7.
kwa wiki,
Tuna masaa 24.
kwa siku,
Unashindwa kuwa na muda hata wa siku moja kutenga kukaa na mke wako, kukaa na watoto wako.
kisa eti utandawazi. Utandawazi,
Hiyo sio sawa.
teknolojia.
Sasa huo upendo ambao una mipaka ni pamoja na kuwa na muda pamoja na familia yako na watoto.
Hata ndoa siku hizi bwana zimekuwa nyingi, haziko stable.
Yeah.
Yaani dakika mbili watu wamefunga ndoa jana, kesho kutwa unasikia bwana mwenzake kabeba mabegi afu kaacha malapa nyumbani, kaenda wapi?
Siku mbili watu wameachana.
Kijijini. Oh, kaniachia malapa tu hapa nyumbani, kaniachia malapa tu, ila mabegi yote ka somba.
Sasa ngoja
Shida ni nini wakati ilikuwa juzi tu ndoa?
nikuongezee kitu kimoja. Kwenye upendo ambao una mipaka, kuna kitu wanaita affirmation.
Affirmation.
Kama kumtia mtu moyo, kumwambia mtu maneno mazuri.
Kumtia mtu moyo, kumwambia maneno mazuri.
Ni mara ngapi unatumia muda wako kuambia watoto wako maneno mazuri?
Kanaitwa ka love language yako.
Au mke wako?
Mara nyingi unajua nini tu? We njoo hapa, weka hapo, nitakuchapa. Wewe wewe mbwa kabisa. Yaani hufai kabisa. Tena nenda kakae ndani kajifungie.
Wewe mwizi!
Mtoto anakuwa, wewe mwizi, unakuwa jambazi.
Wewe mbwa!
Mambo mengi. Hamna ule upendo, yaani neno la upendo la mtu kujifili kwamba na mimi hapa, yes, niko na baba, niko na mama.
La, yeah.
Angalau neno moja tu, unajua neno moja tu unajua huwaga linafufua vitu vyote
Sasa kizuri sasa. Huu upendo ambao una mipaka, kuna kitu kinatakiwa kiwepo hapo ndani yake katika hivi vitu vitatu ambavyo viwili nimezungumza.
Kitu gani hicho?
Cha mwisho Ni ile physical affection. Kwa mfano, unamwita mtoto wako, alafu unamhug, unamkumbatia,
Namweka hapa.
alafu unamwambia maneno mazuri kuhusu yeye.
Naambia I love you my son.
Nakupenda, najivunia kuwa na wewe. Wewe mwanangu ni mtu mzuri sana. Wewe ni wa baraka sana kwangu.
Na kutegemea eti piga wewe ni jembe langu. Jembe, ukimwambia tu wewe ni jembe langu, anajijua wow, kumbe ni wa muhimu.
Wewe una akili sana. Hata kama kesho yake jana yake mpata 0 darasani.
Yaani hata kama nikilaza amekimbia hadi mtihani. Lakini wewe una akili kweli yani, hata maana hata kukimbia mtihani darasani nayo ni akili mpaka ukafika hapa nyumbani.
Kama ni wa kike, mwanangu una. Kama ni mwanamke au binti, namwambia tu, mwanangu unajua kupika kuliko wanawake wote hapa duniani, chakula chako ni kitamu sana.
Hapo utaleta ugomvi na mama yake, wivu hapo tafadhali. Ataleta wivu hapo.
Hakuna wivu.
Utaleta ugomvi pale ndani.
Ndio jukumu lako kama baba na mama kwa ajili ya yule mtoto kumwambia maneno mazuri.
Lakini uongee mama akiwa pembeni, maana
Sasa akiwa hapo akisikia ni vizuri, kwa sababu hata mama ataenda jikoni ataongeza manjonjo ili binti yake asi. Lakini kama mama mzuri atajivunia kuwa na binti anayepika kuliko wanawake wote duniani.
atajivunia. Atasema mbona unamsifia mtoto hujanisifia mimi? Wewe unajua wivu wa mama wewe?
Sasa hilo ni kosa pia.
Wewe unaujua wivu wa dada?
Na ujua, lakini pia hilo ni kosa. Tutakuja kuzungumzia siku tukizungumzia lugha tano za upendo.
Sawa kabisa.
Nikumbushe hilo.
Hilo nitakukumbusha.
Tutaligusa hilo.
Nitakukumbusha kabisa. Lakini sasa tukikaa tukiangalia, upendo ni mzuri sana katika familia. Unajua ukijenga familia yako katika upendo, masuala ya kuvunja vunja ndoa haya hayawezi kuonekana. Na watoto, masuala ya watoto dakika mbili wamekimbia kutoka nyumbani hayawezi kuonekana.
Kabisa.
Sijui watoto mara ghafla tumepata watoto machokora kule. Anyway, maisha muda mwingine ni mzunguko, lakini kuna vitu vingine tunaweza kuvizuia.
Jukumu jingine kuadhibu, discipline.
Hapo sasa kwenye fimbo mzee, kuadhibu. Sijui kama unasikia, kuadhibu.
Lakini adhabu sio mpaka iwe fimbo. Hivyo unajua mawasiliano ni adhabu.
Ase tena ndio adhabu kubwa kuliko zote duniani. Utasikia mtu kuliko mimi ninyamazie, bora tu hata unipige, si ndio?
Hivyo unawezaje kuishi na mke wako pale ambapo umerudi wewe kazini na kusalimia alafu msemeshi umjibu enda kulala. Yaani umsemeshi chochote.
Hapo unaambiwa ni network hazisomi, antena haisomi hapo.
Au mtoto wako utajisikiaje?
Mtoto ukishaona hivyo unasema wo, hii hapa antena haisomi ile.
Kwa hiyo discipline sio mpaka iwe fimbo au kiboko. Hata mawasiliano tu inaweza kuwa ni adhabu tosha kwa mtu.
Kwamba kwenye mawasiliano dadavua vizuri kwamba unampigia kimya, unampigia kulu au unampotezea.
Namna ambavyo unapeleka ule ujumbe kwa mtoto, unavyowasiliana naye, namna ambavyo unaongea naye.
Namna ambavyo unapeleka ujumbe.
Kuna mtoto anaweza kufanya kosa pale nyumbani, si ndio? Kuna namna ambavyo ukamwangalia hivi, ukampiga tu jicho hivi,
Ile la pembeni, ile la kama la pembeni lile chwa, ananyamaza kimya.
mtoto atakuwa kwenye kona, atakuwa kwenye engo ya kochi kule, anajitafutia mahali pa
Anatafuta mahali wapi nijifiche hapa, maana da mzee hapa ni noma.
baba hapa.
Au mama akikumbuka, wamama ndo wanajua kupiga jicho zuri.
Kwa hiyo miili yetu hii inatosha sana kuwasiliana na watu na kupeleka ujumbe fulani kwamba baba bana.
Wamama wanajua, hata wakijaribu hapo wanajua. Kwamba si lazima nishike kale ka stick.
Sio hata namna utakavyoongea. Unaweza kumwambia hata mtoto kuja hapa, akajua hapa ni kinachofuata ni konzi hapa.
Nasema hapa nyamaza.
Za.
Nasema nimesema nyamaza.
Basi.
Kuna wengine wanajua si nyamaza, unasema tu. Nimesema nyamaza.
Kwa hiyo ni jukumu la wazazi sasa.
Taratibu jamaa unamwona kimya, tulia.
Ni jukumu la wazazi.
Jukumu la wazazi.
Nyingine ni kusamehe au msamaha.
E bana, hapo ni patamu.
Katika malezi, baba, mama, ni lazima uwe na moyo wa kusamehe.
Kusamehe. Ushawahi kupasuliwa wewe moyo? Ushawahi kupasuliwa moyo? Ushawahi?
Sijawahi kupasuliwa.
Yaani jamaa anachukua sahani, anaipiga chini pale, inapasuka pasuka inakuwa kwenye sahani. Alafu jamaa anakuambia irudishie sasa. Bana nisamehe. Ishapasua, haiwezi kurudi kama ilivyo.
Sasa unatakiwa uachilie.
Uachilie. Samehe 7 mara 70.
70.
Da, ili kulinda mzunguko.
Na msamaha una mambo manne. Kuna kusamehe, kuna kuachilia hilo jambo,
Kusamehe, kuachilia hilo jambo, na kusahau.
achilia, kusahau na kupenda.
Na Watanzania ama Waafrika ama watu wa duniani tunapenda sana kusema nimekusamehe lakini sitakusahau. Unafikiriaje?
Hiyo ndio tatizo sasa, kwa sababu ukisha kusahau ina maana hutampenda huyo mtu tena.
Hiyo ni tatizo. Maana unaendelea kukumbuka.
Yeah.
Sasa hapo unamshauri mtu kama
Mimi nafikiri muhimu ni kwenda mbele za Mungu, kumwomba Mungu tusaidie hiyo neema, kwa sababu pia kusamehe ni kitu ambacho kinatuzuia sisi kumuona Mungu katika baadhi ya vitu, hata kwenye malezi. Kama unakuwa na huo moyo wa kutokusamehe, believe me, hata watoto wako wakikufanyia jambo lolote ili hutaweza kusamehe. Kwa hiyo inabidi tuende mbele za Mungu, tumuombe Mungu atupe hiyo neema ya kusamehe na kuachilia na kusahau kama nilivyosema.
Kwa sababu watoto wanakosea, wazazi tunachemsha pia.
Ya, ya.
Yaani wazazi wanachemsha kweli.
Alafu kizuri zaidi sasa, kizuri zaidi pale tunapokoseaga mbele za watoto au watoto wanapotukosea, tunaye Baba Mungu ambaye anatusamehe kila siku na kutupenda.
Wazazi mnachemsha kweli yani. Na ndio maana jamaa na lenyewe lilisema, likasema msipowasamehe watu makosa yao, na mimi baba yenu wa mbinguni sitawasamehe.
Sasa na jambo moja zuri sana. Hivi unajua mahitaji ya mke wako na mke wako anajua mahitaji yako
Mahitaji ya kimwili tu ama ya hebu ongea vizuri.
kindoa, kwenye tendo la ndoa, kwenye ndoa.
Mahitaji ya kwenye ndoa. Bana, afu usinijaribu. Sasa hiyo inajulikana, hata mtoto mdogo wa shule sekondari anajua.
Hebu niambie hitaji lako la kwanza. Au la mke wako.
Hitaji. Hitaji. Huyu jamaa ananijaribu au sihitaji?
Basi tukutane wiki ijayo tujadili hilo.
Haya bwana, poa. Touch. Happy family, happy life.